Kwa starehe nilokuwa nayo mimi leo kama leo, naenda kulala baharini leo.
Eh?
Leo naenda kulala baharini.
Hebu tukaluketie kwanza mipasi.
Leo pasi zilikuwa nyingi kivile, leo pasi zilikuwa milioni 8 tu kaka. Pasi milioni 8, tumepiga mpira mkubwa, tumepiga pila speda, yani safisha pendezesha Dar es Salaam. Ile slogan ya Amos Makalla kwamba safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimefupisha, pila leo ilikuwa pila sapeda, nikimaanisha kwamba tumesafisha. Kesho na kesho kutwa wiki nzima kutakuwa barabarani, si mitaani, hakuna chula wa kijani, wa njano wala blue wala mtu ambaye atakayetembea gongo wazi. Tutakuwa wenyewe Simba Sports tu, wazee wa aeroplane, hanga tu hanga blaza.
Bwana, baharini unalala, maandalizi ya namna gani umefanya kwenda kulala baharini leo?
Fulani nilokuwa nayo, najua kule kuna vibwengo na vibwengo akikujua wewe Simba Sports lazima watakimbia wenyewe. Sina wasiwasi eneo leo naenda kulala kati kati ya maji. Mwanangu Mzalamu ananiambia naenda kulala kwenye swimming pool, mimi leo naenda kulala baharini. Sina wasiwasi eneo naenda maji chumvi tu leo kakangu. Niko mpaka asubuhi.
Kadi zenu zile za Simba mnatumia kwenye ATM kwa ushindi huu?
Kwa ushindi huu ingekuwa ndo kama wenzetu saizi ungesikia kabla mechi hapa saizi. Mama tumeingia robo finali. Sisi hatuna, ni vitu vya kawaida. Yote kwa yote tunashukuru tu Mwenyezi Mungu hichi alichotupa. Nashukuru sana sana wana Simba wote wameonyesha yani nguvu zetu Simba sisi ni watu wa aina gani. Hawa jamaa zetu hawaamini mpaka sasa hivi bado wako ndani tu kaka. Hawaamini macho yao, hawaamini kilichowatokea. Hawaamini na watu waamini. Mdogo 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 sisi tunatoboa tu kakangu. Anga tu anga, anga tu anga, tuna wasiwasi na yote kakangu.